Amina, amina. Leo nataka niweze kuleta ujumbe ambao Bwana ameweka kwa moyo wangu kwa sababu ya kanisa lake, Helped to Help. Umesaidiwa ndio usaidiane. Hiyo ndio ujumbe ambao nataka kuongea siku ya leo. Helped to help. Umesaidiwa ndio usaidiane. Wapendwa watazamaji, nataka niseme hivi katika ujumbe huu, ndio Mungu aweze kuachilia baraka yake akusaidie wewe, lazima kwanza ujue sababu ya Mungu kukusaidia wewe. Before you understand why God helps you, you will never receive any help from God. So ni la muhimu sana kwanza kujua Mungu anataka kunisaidia kwa sababu gani. Mungu akisha kukusaidia lazima kwanza ujue amekusaidia kwa sababu gani. Na mtazamaji wangu, nataka niseme hivi, ni sababu mbili za muhimu ambazo huwa zinafanya Mungu akakusaidia wewe unayenitazama. Jambo la kwanza ni hili, why God helps you. It is that he may have glory. Mungu anakusaidia ndio akatukuzwe. Vile ambavyo amekusaidia, alikusaidia ndio Mungu akaone utukufu kwa jinsi alivyokusaidia. The reason number two why God helps his people. Mungu husaidia watu wake. Jambo la pili, kwa sababu gani? Ndio wakisha kusaidika nao wasaidie wengine. Hii ndiyo mambo mawili ya muhimu ambayo yanafanya Mungu kuwasaidia watu wake. So jambo la kwanza, Mungu anakusaidia ndio apate utukufu, na jambo la pili, Mungu anakusaidia ndio uwasaidie wengine. Kwa hivyo mtazamaji, nataka niseme hivi, nataka tuangalie neno katika kitabu cha Genesis, Mwanzo 12 mstari wa pili. Genesis chapter number 12 and verses 2. Helped to help, umesaidiwa ukasaidiane. Mwanzo 12 na mstari wa pili. Biblia inasema hivi, I will make you a great nation. I will bless you and make your name great and you shall be a blessing. Angalia maneno ambayo Mungu aliongea na Abrahamu. Alimwambia, nitakufanya kuwa taifa kubwa na nitakubariki na kulifanya jina lako kuwa kuu, nawe utafanyika kuwa baraka. Kwa hivyo jambo la kwanza Mungu alisema nitakubariki, alafu you shall be a blessing, utafanyika kuwa baraka. Kwa hivyo mtazamaji wa Gospel Voice TV, why does God choose to help you? Mbona Mungu alikuchagua akusaidie? Mbona Mungu akakuinua kiwango hicho ambacho amekufikisha? Mbona Mungu akakutoa kwa mavumbi akakupandisha? Ndio aweze kujipatia utukufu, na ndio Mungu akutumie wewe kuwasaidia wengine. Kwa hivyo hiyo ndio Mungu ambayo, hayo ndio maneno ambayo Mungu aliongea na mtumishi wake Abrahamu. Akamwambia kwamba nitakufanya kuwa taifa kubwa, nitalifanya jina lako kuwa kuu, nitakubariki, ndio nawe ufanyike kuwa baraka. Kwa hivyo wapendwa, tunapoingia katika undani wa hili neno, ni vizuri kuweka huo msingi ya kwamba hata utakapobarikiwa kupitia programu ya leo, usisahau sababu ya Mungu kukutembelea ndio ajitafutie utukufu kupitia kwa kukuinua kwako, na jambo la pili ndio ukawasaidie wengine. Nataka tuangalie neno katika kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 30, First Samuel chapter 30 and from verses 11, ndio tuweze kuingia kwa undani kuangalia vile ambavyo Mungu hukusaidia ndio usaidiane. First Samuel chapter 30 and verses 11, tutashuka kidogo, wacha nianzie mstari wa 11, inasema hivi: Then they found an Egyptian in the field and brought him to David. And they gave him bread and he ate, and he let him drink water. And they gave him pieces of cake of figs and two clusters of raisins. So when he had eaten, his strength came back to him, for he had eaten no bread nor drank water for 3 days and 3 nights. Kwanza tufikishe hapo, angalia, Biblia inasema ya kwamba inaongea juu ya wakati mji wa Daudi unaoitwa Ziklagi ulivamiwa na maadui. Bible inasema wakavamia mji wa Daudi unaoitwa Ziklag na wakateketeza mji mzima na wakateka mali yote ya Daudi, hata jamii yake na watoto wake, kila kitu kikafagiliwa katika nchi ya Ziklag, mji wa Ziklag ambao ulikuwa ni wa Daudi. Na walipoteka kila kitu, Bible inasema ya kwamba wakateketeza kwa moto. Na sasa Biblia inasema ya kwamba wale waliofanya kazi hii wa Amaleki, Bible inasema Daudi alipotoka vitani pamoja na majeshi yake, walipofika Ziklagi wakapata kuona ya kwamba mji umeteketezwa na moto, hakuna mali, hakuna watoto, hakuna familia, yote imetekwa. Ndio Daudi alijitia moyo katika Bwana, akaulizia kwa Bwana, Mungu, nitakapowafikia waliofanya kitendo hiki nitawafikia? Na kama nikiwafikia nitaregesha chenye ambacho waliteka? Mungu akamwambia, enenda, kwa sababu hauna budi kuregesha kila ambacho wamechukua kutoka kwako. Biblia inasema ya kwamba Daudi pamoja na majeshi yake wakawafuata Waamaleki wale ambao walivamia mji wa Ziklag. Na Biblia inasema hivi, wakapitia katika jangwa kubwa, na katika kufuata maadui zao, Daudi na majeshi yake wakapatana na mtu mmoja Mumisri, kijana mmoja Mumisri aliyekuwa ameachwa nyuma na mkubwa ama mwajiri wake. Bible inasema mahali tumesoma Samueli wa kwanza 30, alikuwa ameachwa na mwajiri wake kwa sababu alikuwa ameugua, akaachwa nyuma kwa sababu ni mgonjwa. Wale maadui wakaacha Mumisri huyu kijana akaachwa jangwani afie huko kwa sababu ni mgonjwa. Daudi alipompata, Bible inasema hivi, majeshi ya Daudi aliwaamuru wampe mkate na wampe zabibu na wamnyweshe maji. Alipokula na kukunywa, kwa sababu alikuwa amekaa siku 3 katika ugonjwa na siku 3 pasipo na kukula na kukunywa, alipopewa chakula na maji ya kukunywa, Biblia inasema ya kwamba and this Egyptian boy recovered, he regained his strength, his spirit came back to him. Akapata uwezo na akapata nguvu, kwa sababu aliachwa akafe, lakini akakaa siku 3 bila ya kukula na ako mgonjwa. Lakini Daudi alikuja kwa huyu Mumisri akamsaidia. Mbona Mungu akakusaidia wewe mtazamaji? Mungu anakusaidia ndio ajipatie utukufu. Mungu anakusaidia ndio uwasaidie wengine. Daudi alipomfikia huyu Mumisri aliyeachwa nyuma na Waamaleki waliovamia mji wa Ziklag, jambo la kwanza alilomfanyia Daudi, alimsaidia huyu kijana Mumisri, na alimsaidia kwa kumpa maji na kumpa chakula. Na alipopata nguvu, Biblia inasema hivi, Daudi akauliza huyu kijana, wewe ni nani? Umetoka wapi na unaenda wapi? Huyu kijana Mumisri akatoa ushuhuda kwa Daudi, akamwambia, mimi ni kijana Mumisri, mtumwa wa Muamaleki. Tulivamia mji wa Ziklag, tukateka kila kitu na tukateketeza mji wa Ziklag. Na tulipokuwa tukirudi, siku 3 niliugua, na mkubwa mwajiri wangu akaniacha nyuma kwa sababu siwezi, na sasa ni mimi niko hapa. Daudi akamwambia hivi, unaweza ukanisaidia? Shika hapa mtazamaji. Daudi akamwambia huyu kijana Mwamaleki, ukiangalia katika mstari wa 15, 1 Samuel chapter 30 and verses 15, kuendelea chini mpaka 19, from verses 15, 1 Samuel 30 from verses 15. Biblia inasema hivi, and David said to him, can you take me down to this troop? So he said, swear to me by God that you will neither kill me nor deliver me into the hands of my master, and I will take you down to these troops. And when he had brought him down, there they were, spread out over all the land, eating and drinking and dancing, because of all the great spoil which they had taken from the land of the Philistines and the land of Judah. Verse 17. And then David attacked them from twilight until the evening of the next day. Not a man of them escaped except 400 young men who rode on camels and fled. So David recovered all that the Amalekites had carried away, and David rescued his two wives. Wacha tufikishe hapo kwanza. Angalia mtazamaji, Daudi alikuwa na nguvu za kupigana vita. Daudi alikuwa na majeshi ya kufikia maadui walioteka mali yake na kuchoma mji wa Ziklag, lakini alihitaji mtu wa kumsaidia.
Akasaidiwa na huyu mtu alionekana dhaifu, akasaidiwa na huyu mtu ambaye alionekana hawezi, akasaidiwa na huyu Mumisri ambaye aliachwa nyuma baada ya kuugua. Aliposaidiwa na Daudi, Biblia inasema na yeye huyu Mumisri akawa msaada kwa Daudi. You are helped to help. Unasaidiwa ndio usaidie. Huyu Mumisri alisaidiwa na Daudi, akapewa chakula na maji, roho ikamrudia, akapata nguvu. Na alipopata nguvu akatumika naye kumsaidia Daudi, kumwonyesha njia ambayo Waamaleki walioteka mali yake waliendea. Nataka nikwambie hivi mtazamaji, sababu ya Mungu kutoa mavumbini, sababu ya Mungu kukupa cheo ulicho nacho, sababu ya Mungu kukufungulia mlango ambao umefunguka mbele yako, alikusaidia ndio ajipatie sifa. Mungu aone utukufu kwa kukuinua na kisha uwe msaada, uwasaidie wengine. Daudi akasaidia kijana Mumisri, akapata nguvu na uwezo. Na baada ya hii, naye huyu kijana Mumisri akawa msaada kwa Daudi, akamwelekeza kwa Waamaleki waliomwibia na kuteketeza mji wake. Nataka kusema nini mtazamaji? Sababu ya Mungu kuja kwako ndio uweze kuwasaidia wengine. Mungu anatusaidia ndio tuweze kusaidia wengine. God has raised you for a purpose so that you can raise others. God has redeemed you so that you can become a vessel to bring redemption to others. God has blessed you that you may become a blessing to others. Nataka niseme hivi, kuna sababu moja ambayo inafanya Mungu kufirisisha wale aliobariki, kwa sababu kuna watu ambao walikuwa duni, hawawezi, hawana chochote, lakini baada ya Mungu kukutembelea akakusaidia, ndio ajipatie utukufu na akutumie wewe kusaidia wengine. Uliposaidika wewe, ulifunga mlango kwa wengine wasipate kufaidika na baraka ulizopewa. Mungu alimwambia Abrahamu, I will bless you, I will make your name great, I will make you a great nation, that you become a blessing. The purpose and the reason why, church, God blesses you, it is so that you can become a blessing to others. Mungu anapokupandisha, usijivune, usijigambe. Bwana amekuinua kwa kusudi hili, uwanyanyue walio wanyonge, uwainue walio chini, katika jina safi la Yesu. Kuna mtu nimetumwa kwake siku ya leo ili Bwana akukumbushe mahali alipokutoa, mahali pa dhiki na shida, mahali pa maisha duni. Mungu alikuinua kwa sababu hii, ili ukawasaidia wengine na ili Bwana akatukuzwe unapofanya hivyo. Huyu kijana Muamaleki aliongoza Daudi kufikia Waamaleki na akawaonyesha mahali wako wale walioteka mali ya Daudi, lakini hangeweza kufanya hivyo kwa sababu kama hangepata mtu wa kumsaidia. Kuna watu wengi ambao wako na potential na ninaongea na wao, wako na uwezo, lakini shida ni kwamba wamekosa mtu aliye na moyo kama wa Daudi, mtu ambaye anaweza kuwasaidia ndio wakawa wa faida. Huyu kijana Mmisri aliachwa na Muamaleki mwajiri wake kwa sababu aliona ya kwamba sasa huyu hanifaidi, ni mgonjwa, anaenda kufa na tayari nimeteka chenye ambacho ninahitaji. I don't need this Egyptian boy. So he was left behind to die in the wilderness. Lakini Daudi alipomfikia, kwanza alimpa chakula, akampa maji, akapata kurevive, akapokea nguvu, na naye akawa wa msaada kwa Daudi. Kwa hivyo mtazamaji, leo hii Mungu amenituma nikwambie, usisahau umeinuliwa ndio uinue wengine. Usisahau umebarikiwa ufanyike baraka. Usisahau mtu wa Mungu, Bwana amekuweka hapo kwa kusudi ajipatie utukufu kupitia kwa madaraka ambayo amekupea. Bwana akatukuzwe kupitia kwa cheo ambacho amekupea. Ni vizuri tuwe na moyo kama wa huyu kijana Mumisri. Alimwambia Daudi, kama hautaniua Na kama hautanipeana mikononi mwa mwajiri wangu, mimi nitakuongoza nikupeleke mahali ambako wako waliovamia mji wako. Leo hii katika jina la Yesu, kuna watu walitupwa, kuna watu walionekana udhamani wao umekwisha, kuna watu walitupwa kama huyu kijana Mwamaleki vile ambavyo alitupwa. Wale waliokutumia waliona sasa hauna faida kwao, wakakutupa. Lakini nimetumwa kwa Gospel Voice TV niongee na wewe mpendwa, nikwambie hata kama ulitumiwa na watu na wakakudump, hata kama ulitumiwa na watu na wakakuacha nyuma katika dhiki na matatizo yako, Bwana atatoa msaada kwako, na utakaponyanyuliwa tena na uinuke, usisahau Mungu amekusaidia ndio ukafanyike msaada. Ninajua kuna watu ninanenea. Kuna mama aliachwa katika dhiki zake akaonekana hana faida tena. Kuna mzee aliachwa katika machungu yake akaonekana hana faida tena. Kuna mwanarika ninaongeresha, uliachwa katika matatizo yako kwa sababu mwenye kukutumia aliona sasa hauna faida tena kwake. Lakini juu mbinguni kuna Mungu ambaye alimfikia huyu kijana Mumisri akamsaidia kupitia kwa mkono wa Daudi, na baada ya kurevive na kupokezwa nguvu mara tena, naye akafanyika msaada kwa Daudi. Leo katika jina la Yesu Kristo, haijalishi uko katika jangwa gani na haijalishi ulitupwa wapi, lakini kuna Mungu anakufuatilia kwa kusudi moja, akakusaidia kutoka mahali ulipo. Na ukisha kusaidika, mtazamaji, ujue sababu ni mbili za kusaidiwa. Uletee Bwana utukufu na pia uwe msaada kwa wengine katika jina safi la Yesu. Wapendwa, nataka nikwambie hii. Huyu mtu Mumisri alipeleka Daudi kwa Waamaleki walioteka mji wake na walioteketeza Ziklagi. Na Biblia inaonyesha hivi, walipatikana wakifurahia nyara ambazo waliteka, walipatikana wakiiba densi zao wakisherehekea, na huyu kijana akaongoza kundi la Daudi. Kuna ufunuo uko hapa mtazamaji. Angalia huyu Egyptian boy aliachwa nyuma, majeshi ya Waamaleki wakasonga mbele. Huyu aliachwa nyuma kwa sababu alionekana ni mdhaifu, amekuwa mgonjwa na hafai, akaachwa nyuma. Lakini kusudi la Bwana alikuwa amtoe kwa nyuma ya majeshi ya Waamaleki, amfanye kiongozi wa majeshi ya Daudi, majeshi ya watu wa Mungu. Kuna watu walikuacha nyuma katika dhiki, lakini Mungu alikusudia akakuinua tena. Usiwe mtu wa kufuata, lakini uwe mtu wa kuongoza. Wakati huyu kijana Mumisri alikuwa na nguvu, hangeongoza kikosi cha Waamaleki because he was just a slave and a servant, lakini alifuata tu kulingana na oda alizopewa. Lakini Mungu alipobadilisha na kupindua mambo, huyu aliyefuata majeshi ya Waamaleki sasa akaongoza majeshi ya watu wa Mungu. Nataka nikwambie hivi mtazamaji, mahali ulipo kwa jina la Yesu, wakati wako wa kubadilishiwa hadhi umefika. Ulikuwa mtu wa kufuata, Mungu anakusudia sasa ukawa mtu wa kuongoza wengine wafuate. Hata Daudi mwenye mafuta alifuata huyu kijana Mumisri kwa sababu alisaidiwa naye akasaidie. Mtazamaji, katika jina la Yesu, sijui ni wapi uliachwa, lakini Bwana ananiambia nikupe sauti hii. Katika msimu huu mtazamaji, Mungu atakutoa mahali pa nyuma na atakupeleka kuwa kiongozi wa kuongoza katika jina safi la Yesu. You are helped to help. Daudi aliweza kurecover everything. The Bible says, and David recovered all. It is because of the help of this Egyptian boy that David recovered all. Kuna mambo ambayo tutaweza kuregesha kama tutapata mtu mmoja wa kutusaidia. Kanisa litakuwa na uregesho kama likipata watu ambao wako na moyo wa kusaidia.
Kuna watu ambao Mungu atawatumia kusaidia wengine, so that as a church we can have a total recovery. And David recovered all according to 1 Samuel 30 and verses 19. And he recovered all. How did David recover all? It is because this Egyptian helped David to get to where the Amalekites were. Aliongoza kikundi cha Daudi ili aweze kufika mahali wa Amaleki walikuwa. Nataka niseme hivi, mtazamaji wa Gospel Voice TV, why do God needs to help you? Mbona Mungu anataka kukusaidia? Ndio usisahau kuleta utukufu nyumbani kwa Mungu. Usisahau kuwasaidia wengine. Ukiangalia kitabu cha Bwana katika Luka Mtakatifu 22 na mstari wa 31 na 32, Luke 22:31 and 32, Bible inasema juu ya Yesu na Simon Peter. Luke 22:31 and 32. Biblia inaongea juu ya Yesu. And the Lord said, Simon, Simon, indeed Satan has asked for you that he may sift you as wheat. So that he can sift you as wheat. Let us continue. But I have prayed for you that your faith should not fail. And when you have returned, sasa ushike hii. And when you have returned to me, strengthen your brethren. Angalia mtazamaji. Yesu akamwongelesha Simoni, akamwambia shetani ameomba roho yako aipepete kama ngano, lakini nimekuombea. Hiyo ni kumaanisha nini? Nimekuja nikusaidie, na ukisha kusaidika Simoni, usisahau nimekusaidia kwa kusudi hili, ndio uatie moyo wengine. Shetani ameomba nafsi yako aipepete kama ngano, lakini nimekuombea, ukisha kupokea nguvu, nawe utawasaidia wengine, utatia wengine moyo. Nataka nikuambie mtumishi unayetazama TV, na wewe mama, wewe mzee unayetazama Gospel Voice TV, Mungu amekushikilia ndio ushikilie wengine. Mungu alikutoa mahali ulikuwa umefinyika ndio uwe msaada kwa wengine. Aliombea Petro katika kujaribiwa kwake, imani yake isipungue, ili akisha kutoka kwa jaribio la kupepetwa, naye atafanyika chombo cha kutia wengine moyo. Na hii ndiyo sababu Mungu anakusaidia. You are helped to help. Unasaidiwa usaidie wengine. Unaona, Daudi alisaidia huyu kijana Mumisri, naye aliposaidika in return akamsaidia Daudi. Ukiangalia katika Biblia mahali kwingi, kuna watu walisaidiwa na pia wakawa msaada. Daudi alisaidiwa na kijana wa Saulu anaitwa Jonathan, asiuawe na Saulu. Naye aliposaidika akafanyika kuwa mfalme. Huyu Daudi mwenye kusaidiwa aliposaidika akawa mfalme. Bible inasema naye akamsaidia mwana wa Jonathan anayeitwa Mephibosheth. You are helped to help. Kwa hivyo mpendwa, unaposaidiwa, uliposaidiwa, usisahau ulisaidiwa ndio ukasaidiane, ulibarikiwa ndio ufanyike baraka, uliinuliwa ndio uinue, uliitwa ndio uite wengine katika ufalme wa Mungu. Usisahau you are helped to help. Kuna mtu mwingine ameandikwa katika Biblia, mtazamaji, anaitwa Barzilai. Barzilai alikuwa ni mzee tajiri na alikuja katika maisha ya Daudi wakati Daudi alikuwa jangwani. Na alipokuwa jangwani, huyu mtu Barzilai alikuwa msaada wa karibu kwa Daudi. Akamletea chakula, akamletea magodoro ya kulalia jangwani, akamletea kila kitu akiwa jangwani, in his wilderness. Barzillai helped David. And later, after David was helped, aliposaidiwa na akasaidika, akawa sasa Mungu amempa nafasi ya kuwa kiongozi. Daudi akakumbuka, I was helped to help. Nilisaidiwa na Barzilai nikiwa jangwani, ndio nami nipokee nafasi ya kusaidia wengine. Akamwendea Barzilai, akamwambia, mimi ulinisaidia, nami sasa ni zamu yangu ya kukusaidia. Ni wakati wangu sasa nikusaidie. Barzilai sasa alikuwa mzee amezeeka sana. Akamwambia, hata kama nikitembea na wewe, hata nikikaa ikulu nipigiwe vinanda na vinumbi, sitafurahia kwa sababu mimi ni mzee. Niruhusu nifie katika nchi ya kwangu na katika nyumba yangu.
Lakini Daudi akamwambia, kwa sababu ulinisaidia. Barzilai akamwambia, si uchukue kijana yangu umsaidie. Naye Daudi akamwambia, hiyo nitafanya, na chochote utakachohitaji Barzilai, hata nami nitakusaidia. Na hii imeandikwa katika Samueli wa kwanza 19 verses 32. Second Samuel chapter 19 verses 32 to 38. Kwa hivyo unaona Barzilai alisaidia Daudi, naye Daudi akasaidia mwana wa Barzilai. Kwa hivyo leo mtazamaji, Mungu anakufungua macho ujue jinsi ya kusustain baraka ambayo Bwana amekupea, ni uwe baraka kwa wengine, ndio baraka zako ziendelee, ndio msaada wako udumu kupatikana kutoka kwa Mungu. Ulisaidiwa ukawasaidia wengine. Ni vizuri mtu wa Mungu ujue ulipata msaada huu ndio uwasaidie wengine. Alafu jambo la mwisho ambalo nataka kuongea ni kwamba you must return favors where you got help, not everywhere. Unajua kuna watu ambao unaenda mahali unasaidiwa, lakini ukisha kusaidika unaenda kusaidia kwingine. Angalia mtu wa Mungu, Yesu alipoponya watu 10 wenye ukoma, alihitaji kama wakishukuru wataenda kushukuru wapi? Wataenda kushukuru mahali ambako walipokea baraka zao. You are helped to help. Na usisahau, you need to take your help where you got your help. Daudi alisaidia Mumisri. Mumisri hakuenda kusaidia mtu mwingine, alisaidia Daudi mwenye alimsaidia. Kwa hivyo nataka niseme hivi, ni vizuri uwe mtu ambaye anakumbuka nilisaidiwa na nani, kwa sababu kuna watu wengi wanabarikiwa, wanasaidiwa, unafanyiwa maombi mengi na wachungaji, lakini ukisha kusaidika unaenda na unamsahau. Unaona yeye si wa status yako, si wa level yako. Mungu atusaidie watazamaji, ujue unapaswa kurudi mahali ulipata msaada kusaidia. You are helped to help. Ukisaidiwa, regesha msaada wako kwa mahali ambako ulisaidikia, mahali ambako ulipata msaada wako. Na hii ndiyo mapenzi ya Bwana. Kwa hivyo watazamaji, usisahau ulisaidiwa na Mungu kuwasaidia wengine. Usifungie watu mlango kwa sababu uliinuliwa. Uliinuliwa ndio uinue. Usifungie watu mlango kwa sababu ulitajirika, unasema hawa maskini wananisumbua. Usisahau ulikuwa maskini ukasaidiwa na Mungu akakuweka mahali pa kuwa tajiri, ndio na wewe ufanyike kuwa baraka. Alimwambia Abrahamu wakati hakuwa na jina, toka kwenu nitakupa kuwa taifa kubwa, nitakupa jina, nitakupa mali, nawe ufanyike baraka. Usisahau wakati ambako haukuwa na kitu, ni Mungu alitumana ukasaidiwe. Na baada ya kusaidika, you have a duty, you have a prerogative to give in return the help you received. Uregeshe msaada kwa watu, kwa sababu haya ndiyo mapenzi ya Bwana, because you was helped to help. Nataka niongeleshe hata watumishi wa huduma. Wewe ambaye Bwana amekupea mamlaka na madaraka, inua watumishi wengine. Uliinuliwa kukalia kiti hicho na kiwango hicho ndio uwasaidie wengine. You are helped to help. Usifungie watu kuinuka, saidia wengine kuinuka kama wewe, kwa sababu haya ndiyo mapenzi ya Bwana katika Kristo Yesu. Unapopata msaada, kuwa msaada kwa wengine, na hii baraka itadumu katika jina safi la Yesu. Naomba tuweze kuomba katika jina safi la Yesu. Baba, ninaombea huyu mtazamaji katika jina la Yesu, huyu ambaye alitelekezwa na kuachwa jangwani, huyu ambaye alionekana kana kwamba faida yake imekwisha, ninamfanyia maombi kwa jina la Yesu. Neema ya Baba ikunyanyue mahali uliachwa nyuma jangwani, Bwana na akakusaidie katika jina la Yesu. Mungu akakuinue katika huduma, Mungu akakuinue katika biashara, Mungu akakuregeshea kila ambacho ulipoteza katika jina la Yesu Kristo. Na ukisha kuregeshwa na kuombea neema ya kusaidia wengine na kuombea neema ya kunyanyua walio chini katika jina la Yesu Kristo. Bwana na akutangulie, akutetee na akupe baraka kwa jina la Yesu Kristo ninaomba na kushukuru. Amina, amina. Majina yangu ni Reverend Elijah Gakio. Na hudumu na kanisa la Faith Manifestation Church maeneo ya Kagumo. Namba yangu ya simu ni 0727 590 001. Mungu akubariki na usisahau ulisaidiwa ukasaidie. God bless you. Amen.